Nitaiwasha kompyuta yangu kikawaida. Kikawaida natakiwa nibonyeze hapa ili iwake. Hamna kitu, sisikia. Kwa nini? Kwa sababu tumebadilisha teknolojia. Tunataka tuiwashe kompyuta kupitia remote tena yoyote ile. Mimi na remote yangu hii ni ya sabufa. Nimegeuza, nataka iwe kama ndo switch ya kompyuta yangu. Itafanya kazi? Twende. Nitatuiangalie. Nadhani unasikia na nguruma. Na window hiyo inaanza kufanya kazi. Tumefanyaje? Ndio somo letu. Tutatumia remote control yoyote na hatutoifungua remote control wala hatutoibadilisha. Remote yako itafanya kazi hiyo hiyo ya kubadilisha station kwenye TV, sijui kwenye nini, sijui sabufa kubadilisha station za redio, ila sisi tutacheza na kompyuta yetu. Hii ni NK. Twende. Tulisema muda mrefu kuwa tutafika kipindi tutaingia pia kwenye kuedit baadhi ya vitu kwenye kompyuta, na msafara umeanza. Kwa watu ambao wamesoma masomo ya ufundi, najua somo hili kwao litakuwa ni jepesi, kwa sababu kule wao wamesoma hivi vitu, wameanza kuvijua, hata wameweza kutengeneza namna gani wanaweza wakawasha kompyuta kupitia mwangaza. Hii ni NK. Unataka kuimarika zaidi, hapo chini kuna fomu, jaza. Leo tusome hii hapa. Vipi unaweza ukafanya kompyuta yako iwake kwa kupitia remote? Tena remote yote, sikwambii remote maalum. Mimi natumia hii ni remote control ambayo ni ya sabufa. Hii ni sabufa inaitwa Zero au Zero. Mimi nimeitumia, sijaedit chochote. Inafanya kazi ya sabufa ile ile. Yaani sasa hivi kama nitasema niwashe sabufa, utasikia sabufa inafanya kazi kama kawaida. Sauti, kila kitu kinafanya kazi. Kwa wewe hutofungua remote, bali tutaandaa kitu, tutaweka kitu kwenye kompyuta yetu kikubali remote yote ulikuwa nayo kuweza kutupa au kutuma wa umeme pale kwenye kitu. Tuangalie. Najua kuna mtu mwingine ataniuliza mule ndani kulikuwa kuna nini mpaka kompyuta imewaka. Kompyuta, okay. Tulitengeneza hiki hapa. Tulichokiweka ndani kwenye kompyuta ni kidude hiki ambacho na wewe utakuja kuitengeneza mpaka mwisho wa somo hili utajua kimetengenezwa vipi. Tumeweka USB ili power, hiki kidude kichukue power kutoka kwenye kompyuta yenyewe, hamna haja kuweka betri au nini. Ila katika somo letu sisi leo tutahitaji vitu vifuatavyo. Njoo tuangalie hiki kidude au ni switch ambayo inafanya kazi ya kuwasha kompyuta. Yaani kwa mfano mimi hapa nikiweka huku, nikiwekea power, nikisema nibonyeze remote hivi sasa, utaikuta inawaka. Unaona? Okay. Kivipi? Kwa sababu kuna kitu hapa kinadaka haya mawasiliano. Na mbele tumeweka waya huu. Huu ni waya wa kawaida ambao utakuta katika sehemu ya power, zile pini za power katika kompyuta. Utakuta waya upo. Nimechukua huu HD si nini, nimewekea kitu changu. Kwa maana yake nikichomeka pale, nachukua waya naenda kuchomeka pale kwenye kwa kidude. Tutaona vyote. Njoo tusifanye somo liwe refu. Njoo tuanze. Okay, nini utahitaji kuanzia leo? Maana yake utabidi sasa ufundi mitambo. Kuna vitu ambavyo tutavihitaji na vitu vya kawaida. Programu yetu hii au hiki kifaa chetu, hiki kifaa cha hii sio program ya computer, sio software. Sasa hapa tupo kwenye hardware, tuna edit computer kwenye hardware na wala sio kwenye software. Vitu tutakavyohitaji ni kama ifuatavyo. Kuna tutahitaji taa. Hivi vinaitwa vitaa kwenye masomo, kwenye maduka ya kupata vifaa hivi vikorokoro, naenda kwenye duka linalouza vikorokoro vinavyoitwa electronics. Tafuta duka za electronics utakuta vikorokoro vipo. Okay, tunahitaji LED yoyote, taa yoyote ile, iwe taa hii, iwe ya rangi hii, iwe ya rangi nyekundu. Kifupi sisi tunahitaji taa. Nini chingine? Kwa kitu cha mwanzo tunahitaji LED namba moja. Kitu cha pili ambacho ni muhimu zaidi pia kiwepo katika masomo ya ufundi, watu walisoma kuna kitu kinaitwa light sensor, kifaa ambacho kina ni switch au ni resistor ambayo inafanya kazi kwa kupitia mwangaza. Ndio nini? Yaani Kinaruhusu umeme kupita kwa kupitia mwangaza na kinafunga kwa kupitia kiza. Hiki kifaa umekiona kidude. Hiki kinaitwa light sensor. Kikipata mwangaza kinaruhusu umeme kupita, na kikosa mwangaza kinazuia, kwa kana kwamba ni switch. Tumetumia kwa nini? Kwa sababu kazi yetu hii iko hivi. Tunahitaji kutuma umeme kupitia remote, ambapo ndani ya remote kuna kitu kinaitwa
Transmitter, na kwenye kifaa chako hiko ambacho ni sijui sabufa ambacho kinafanya kazi kwa kupitia remote, ndani yake kuna receiver. Receiver ni hiko kidude ambacho unaweza ukakipata kwenye sabufa na kwenye vifaa vingi ambavyo vinatumia remote.
Au nenda duka la electronics hilo ambalo tumelitaja, mwambie nataka IR.
Sisi tutakitumia hiki kupokelea data ambazo zinatumwa na transmitter ambayo ipo ndani ya remote ili ituashie kompyuta yetu.
Ni nini hiki? Ni kidude ambacho kinafanya kazi ya kukuwezesha wewe kutumia mwangaza ambao hauonekani kwa macho. Ndio nini? Kikawaida hii miangaza ipo aina mbili. Kuna mwanga wa kawaida ambao sisi tunautumia kuona, ndio yani wewe unaona kupitia mwangaza wa kawaida wa tuseme sijui ndio wa jua au mwangaza wa kawaida kifupi. Sasa hivi unaniona mimi unanitazama kwa sababu mbele yako kuna mwangaza unakuruhusu kunitazama. Kama tutautoa mwangaza kutoka kwenye kiza hutaweza kuniona. Kuna mwangaza mwingine hauonekani kwa macho, hauonekani kwa macho, lakini pia unakuruhusu kuona vitu ambavyo huwezi kuviona kwa macho kama utaweza kupata huo mwangaza. Huo mwangaza ambao hauonekani una uwezo wa kupita hata kwenye ngozi yako na kuona vitu vya ndani ya ngozi. Wewe unahitaji nini? Unahitaji kuna namna gani unaweza ukaruhusu macho yako ya uone mwangaza au ya utumie mwangaza kuingia kwenye vitu mbalimbali, na ndio ambao unatumika kwenye x-ray, sijui kwenye mitambo ya kupima sijui usalama, watu wa usalama utakuta wameweka mitambo yao ukipita na kuona mpaka ndani, sijui kuzuia madawa ya kulevya, wanatumia huo mwangaza. Mzungu hajatengeneza kitu, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe kashatengeneza vitu vipo. Kwa hiyo kagundua tu jinsi gani tunaweza kutumia ule mwangaza. Katika vitu ambavyo vinapokea huo mwangaza au vinaweza kukuruhusu kutumia huo mwangaza ni kidude kinaitwa IR. Hii ni IR sensor, unaweza kaita sensor. Hivi vitu vyote vinaitwa sensor, yani kitu ambacho kinahisi kitu ambacho unakikusudia. Kwa mfano hii ya mwanzo, hii ni sensor ya mwangaza, maana yake inaona mwangaza na ina uwezo kutumia kama unavyohitaji. Na hii ni sensor ya mwangaza, lakini mwangaza ambao sisi hatuoni, ila yenyewe inauona, yani kilivyotengenezwa. Okay. Nadhani hapo tumeelewana sijui. Kwa katika vitu ambavyo tutavitumia, tutahitaji kitaa kama tulivyosema. Kitaa tunakihitaji cha nini? Hiki kitaa tutakitumia kumulikia hii switch yetu, hii switch yetu ya tai ili iweze kuwa kama ni switch. Hiki kidude cha tai, sensor ya taa ya mwangaza, light sensor, ili iwe kama switch na kupata mwangaza. Kivipi? Kikawaida nikishaunganisha vitu vyangu, nikibonyeza button pale ya remote, hii itakuwa na uwezo wa kupokea mwangaza. Lakini tatizo ni nini? Kupokea kitu ambacho naikusudia. Lakini tatizo ni tunaona kumbele tatizo liko wapi? Tatizo lipo ili kompyuta iwake, nguvu ambayo inahitajika tofauti na nguvu ambayo inahitajika kwenye LED. Tukiunganisha kitaa hiki na hii tukaweka beti, utakuta nikibonyeza remote taa inawaka. Lakini sehemu ya taa nikitoa nikaweka kompyuta, kompyuta haitowaka. Ukaweka feni haitowaka. Ukaweka kitu chochote ambacho kinahitaji switch hakitowaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu hii tofauti na nguvu ya iko kitu ambacho umekiweka. Sasa ili kuondosha tatizo hilo unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa utumie, kuna kitu kinaitwa transistor. Transistor ni nini? Transistor kama tulivyosema kwa kompyuta imetengenezwa na nini? Simu imetengenezwa na kompyuta, lakini kompyuta imetengenezwa na electronics. Hii inaitwa transistor na hii ndiyo processor. Yaani hii ndio kompyuta yenyewe. Ndani ya processor yako kuna hivi vidude vipo kama bilioni ya vidude. Ndio ambavyo tunaviseti seti ili tuone video, tuone sijui mtu, tuone picha, tuone sauti. Hiki kidude kinaitwa transistor. Hii ni switch na miguu mitatu, ambapo mguu wa kwanza na wa pili unaungana kama mguu wa kati utapata power. Nitakuonyesha vizuri. Mguu huu ukipata power wakati japo hata kidogo, utafanya miguu hii na hii ikutane. Ni switch sio ya kawaida, hitaji wewe ubonyeze.
Inahitaji tu uguse au uingize chaji kidogo ili ifanye kazi ya kupitisha mwangaza. Kwa kupitia switch hii ndio sisi tumeweza kutengeneza kompyuta na vitu mbalimbali. Ambapo huko mwanzo katika historia ya kompyuta, tazama video hapo kama hujui historia ya kompyuta ilipoanzia, tulisema walikuwa wanatumia nini? Walikuwa wanatumia tube, vacuum tube. Twende. Sasa kutumia transistor mzunguko wake kidogo mrefu, tunaweza tukakupa tabu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nishapokea mwangaza kutoka hapa. Mwangaza usharuhusiwa. Hiki kidude kikisharuhusiwa, kikishapokea mwangaza, kikishapokea hiyo mionzi, kinatuma chaji, lakini chaji yake nini? Chaji yake ni chache. Inakuja kwenye hii taa. Taa inawaka. Lakini changamoto ni nini? Ilitosha kama hii taa ingelikuwa ina uwezo wa kuzalisha moto wa kutosha humu ndani kiasi cha kuunganisha hii waya huu na huu, kompyuta ingewaka. Lakini akitokea hivyo, mimi nilikukulika muda mrefu kutaka kutumia hiki kidude kifanye kazi ya hiki kidude katika kuwasha kompyuta. Yaani kifanye kazi ya kuwasha kompyuta, yani kutanisha waya huu na huu. Ilinichukulia muda mrefu. Badala yake nikaona isinipe tabu, sitotumia hiki, nitatumia hiki hapa, ili mwangaza ukija, hiki kitaa kikiwaka, mwangaza ukigusa hapa, sitakuwa switch, kwa maana yake itakuwa imeunganisha waya huu na huu, ambapo waya huu na huu utakuwa ndo waya ambao umeenda kwenye motherboard yako ya kompyuta, ile sehemu ya kuwashia, ambapo kawaida ili kompyuta yako iwashwe inatakiwa waya huu na huu unganike. Kwa changamoto ilikuwa ilobaki nini? Changamoto ilobaki ni kwamba hamna kitu ambacho kinaunganisha hizi nyaya mbili, na ndio maana kompyuta iwake. Kwa lazima nibonyeze ili niunganishe. Sasa mimi nataka sasa hivi nibonyeze kwa remote. Remote inaniletea umeme, lakini umeme unaokuja ni umeme hasi na chanya, ambapo ukiingia hapa hapa kama utaweka waya chanya na hapa waya wa hasi kwenye sehemu za power, kompyuta haitowaka kwa sababu ile ni electronics inazunguka, hairuhusu kuwaka. Natakiwa hizi nyaya zikutane ili zifanye ili wake. Kwa changamoto, ili kuondosha changamoto hiyo, tutatumia switch. Tutahitaji switch ambayo tukitumia remote wakati remote tumebonyeza imetuma power yake, hiyo switch iunganishe nyaya hizi mbili. Hiyo switch kuipata ni kazi, inahitaji mahesabu. Kwa katika mahesabu yake ni kutumia transistor, kwa sababu transistor waya tukishatuma chaji kuja hapa, maana yake hizi nyaya tukituma chaji kuja hapa, maana yake hizi nyaya mbili zitaungana, kwa maana kompyuta itawaka. Lakini kuna mahesabu yanachanganya, ndio maana tukaacha. Huko mbele tutakuja tuongelee namna gani unaweza kutengeneza transistor peke yake pasina hiki kidude hiki. Ila si leo tutasoma namna gani unatengeneza kupitia kidude hiki. Lakini pia hiki kidude unaweza ukibadilisha ukaweka hiki. Tutakuja tusome huko mbele zaidi, ambapo hautotumia hiki, utatumia hiki kitaa kufanya kazi ya hiki, kwa sababu hiki kitaa kina uwezo wa kufanya kazi ya light sensor. Tuachane nacho, tuendelee somo letu ili tuone huko mbele utakuja kunaelewa zaidi, sababu siku zote nadharia watu wengi wamefeli. Okay, tuende kwenye vitendo. Masomo mengi yangelikuwa yanafundishwa kivitendo, tungelikuwa na maprofesa wakubwa wengi tena mpaka tungeanza kukasirikiana. Okay, twende kwenye nini? Kwenye utendaji kazi, utekelezwaji. Kwa hapa tutahitaji LED. Kitu cha mwanzo tumesema LED ndio hapa. LED, taa yote ambayo ina uwezo wa kutoa mwangaza, kwa sababu tunataka tu huo mwangaza uje kumulika hapa. Hapa. Najua mwingine ataniuliza sasa, kama kidude kinawaka kwa kupitia mwangaza mchana vipi? No, mwangaza wake unatakiwa uwe mkali. Okay. Mimi nipo kwenye mataa makali ya barabarani, inakuwaje? Hiyo ni teknolojia, kwa maana yake utafikiria namna gani unadhibiti mwangaza usiingie. Una soft pia nyeusi, una vitu kibao. Mfano mimi nilipofunga hii motherboard, ndani ya motherboard hakuna mwangaza wote, kwa maana yake hiki hakitowaka. Ndio maana nikakiwekea nini? Ukiangalia hapa kwenye hiki ambacho nitengeneza mimi, nimekiweka hii taa, nimekiwekea hapo, umeona inatazamana. Kwa maana yake nikiwasha hapa mwangaza automatically moja kwa moja unakuja hapa. Kwa kama sitaki miangaza nje ije ikasababisha mwingiliano, nitaweka hapa salt tape nyeusi au kitu chochote cheusi, au nitavisha hata bomba lote jeusi, hata bomba la peni. Hii ni teknolojia, kuwa mbunifu. Twende kwa LED hapo, LED moja tu, kitaa kimoja. Taa hiki kawaida, kitaa hiki kinatumia voti mbili, eti voti mbili, inatumia beti mbili, yaani inacheza kama voti tatu, moja na nusu, moja na nusu, kwa mbili. Kama unataka voti, kuna baadhi ya vitaa vinatumia voti moja. Kwa maana yake kama unataka kutumia biti moja, unatakiwa utumie vitaa ambavyo havitumii moto mkali. Kwa mfano hizi taa za LED tunaita taa za LED, hizi ambazo tunazinunua sasa hivi ambazo tunasema zina mwangaza mzuri na zinafanya bajeti ya umeme. Nitakuoneshea hizi sehemu sasa hivi tumeshakuwa sehemu ya gereji tena. Kwa hiyo NK imeelekea kwenye gereji? Yeah, ila ni gereji ya kompyuta. Tunaendelea.
Vizuri, nimepata taa hapa. Hii ndio inaitwa taa, hizi ndio zinaitwa taa za LED. Nitajaribu kuifungua ili kuonyesha ndani kuna nini. Fungua kwa kikazi kidogo. Okay. Umeona? Hii ni taa za LED. Ndio nini? Hizi ni taa, hivi ni vitaa hivi. Umeona hizi? Hizi ni taa. Taa hizi hazihitaji nguvu nyingi hizi wake. Hata betri moja inatosha hizi. Umeona hizi? Unaweza ukatumia taa hii badala ya kitaa hiki ili uweke betri moja tu iwe kompyuta yako inafanya kazi. Pamoja kuwa sisi tutajua pia namna gani unaweza ukaseti umeme wa kazi hiki kifaa chako uchukue kupitia USB kama mimi nilivyoweka hapa. Hapo utakuta nimeweka USB. Kwa nini nimeweka USB? Sijataka niweke betri. Madamu kompyuta yangu ina uwezo wa kupitisha umeme wakati imezimwa, maana imetosha. Na hizo ni setting, hata kama ipitishi kompyuta yako ipitishi, ni setting katika BIOS, kibadilisha umeme unapita, hata kama umezimwa una uwezo wa kuchaji simu. Tutaona yote sijali. Kwa hiyo unaweza kutumia hizi LED kufanyaje? Kutengeneza mtambo au kutengeneza mtambo wetu. Kwa okay, tutaachana nacho hiki ndio ndio kwenye utengenezaji. Kwa nina LED, nina light sensor, hii hapa inaitwa light sensor tumesema. Na tuna kidude ambacho ni IR, tumesema tunakikuta kwenye nini? Kwenye sehemu zenye remote, lakini pia unaweza kaenda kwenye maduka ya electronics watakupa hiki. Huko mbele tutaangalia pia unaweza kutumia LED, ila kuna mzunguko kidogo. Kwa sasa hivi hatumii LED, tutaanza kutumia hii kwa sababu ni rahisi zaidi. LED ni rahisi zaidi kwa sababu LED nayo ni rahisi zaidi kwa sababu ipo kila sehemu, lakini tutaanza na hii kwa siku ya leo, inarahisisha zaidi na itakufundisha vitu vingi. Okay, nini kinatakiwa? Hiki kidude jinsi ya kukiseti, kiweke hivi, umeona, kishike hivi. Ukikishika hivi, huu hapa ni waya wa chanya, huu wakati ni waya wa asi, na huu wa mwisho ni output, yani ni waya ambao unatuma moto kwenye sehemu nyingine ambayo unaikusudia. Ambapo kwa sisi hapa tutakusudia sehemu gani? Ni sehemu yenye taa, yenye LED yetu, ambapo kama ingelikuwa haihitajiki LED ilibidi ndio sehemu yenye kompyuta, ambapo tumesema ukiweka kompyuta hapa itazuia. Mwingine ataniambia sasa, kwa nini tusiunganishe kompyuta moja kwa moja hapa? No, mimi nimejaribu zote hizo. Ukiunganisha kompyuta hapa na hapa, hizi zote zimeungana humu ndani, tofauti na transistor, sio kama transistors. Kwa hiyo ukiunganisha hapa waya kompyuta na hapa waya kompyuta itawaka. Hapa waya kompyuta na hapa itawaka bila haja ya kutumia remote, na mimi sitaki hivyo, nataka nitumie remote ndio iwashe. Twende. Kwa hiyo kile changu kitakuwa hivi, hapa itakuwa chanya, hapa asi, hapa ni out. Out maana yake itatoka nje kwenda sehemu ambayo naikusudia. Utaona ndio nini? Okay, iko hivi. Mimi hapa sina LED. Hii LED na yenyewe ina sehemu ya chanya na asi. Kikawaida hiyo sehemu ndogo umeona hiyo. Hii huu mstari mrefu uliozidi, hii ni chanya hii. Chanya maana yake ndio plus katika betri yako. Maana mwingine hata ukimwambia chanya elewi hapo, macho yamemtoka. Nitakuonesha, angalia, umeona hii betri? Hii betri ina kichwa na kitako tunasema. Hiki kichwa tunaita chanya na huku tunaita kitako. Kwa sehemu ya kichwa ya betri yako, tuongee hivyo kiutoto toto, lugha yetu, hamna mtu ambaye hajapitia utotoni hapa. Okay. Kwa hiyo sehemu ya kichwa tuunganisha hapa na sehemu ya kitako ya betri tuunganisha huku. Yaani hii ni chanya na hii asi. Ipoje? Taa na yenyewe iweke hivyo hivyo. Sehemu ya chanya ya taa inaenda sehemu ya chanya ya asi. Tufanye hii ni red. Hii mimi nitaiweka hapa, hii ni red yangu. Okay. Kwa hiyo sehemu ya chanya itaunganishwa na sehemu ya chanya ya ile sensa yetu, ile nini kidude chetu hiki. Na hii sehemu ya out itakuja kwenye asi ya LED. Umeona hapo mchoro ulivyokaa, eh? Hii sehemu ya kati ambayo ni asi ya hii sensa yetu hii ya IR, hii itaenda moja kwa moja kwenye betri. Kwa hiyo itakuwa ni betri. Itaandika hapa betri. Mimi nimeandika B, utaelewa kama hii inakusudia betri. Kwa maana hapa hii ni betri na hii ni betri. Kwa betri asi itaenda hapa, betri chanya itaenda hapa, LED waya wake wa asi utaenda huku, na LED waya wake wa chanya utaenda kwenye sehemu ya beti ya chanya, yaani sehemu ya hii ya sensa ya chanya yake. Je, tuunganishe tuone.
Okay, kwa maana mimi nitahitaji beti. Hii ni beti, hizi ni beti za saa mbili, kwa maana unaweza taka kuweka beti za saa ili kidude chako kiwe kidogo zaidi. Tutajitahidi kuweka mfumo kama inawezekana, mtu atahitaji kidude hiki tukiwekee wepesi, mtu wote ambaye anahitaji anaweza kwenda anakichukua tu, anakichomeka, anaweza kutumia remote kwenye kompyuta yake au kuwasha kompyuta kupitia remote. Sasa mwingine atapata tabu kuset set hapo, anaweza kukulika hapo ikawa. Kuna mwingine hayupo kwenye upande huu. Kila mtu ana jambo lake duniani. Okay. Tunafanyaje sasa hivi? Kwa mimi nitachukua kidude changu hiki hapa, nitakiwekea nyaya. Kwa maana tutahitaji nyaya. Hizi nyaya zinauzwa hivi, unaweza ukaenda ukazinunua hizi. Hizo zinaitwa, ziko aina tatu hizi. Hizi zinaitwa female hizi. Female huku na huku, umeona? Female to female, wanaita hivyo female to female, yani huku na huku kote imeenda uke na uke. Sijui utahitaji, unajua mwenyewe, lakini wao wenye wazungu wanaita female to female. So control katika vitu hivi kwa lugha yao lazima tuitumie. Okay. Ila of course na sisi tunaweza kuweka lugha yetu, ila ndo tujitahidi. Hizi hapa naita male, hizi ni male to male hizi. Male to male. Pia kuna male to female. Kwa hiyo unaweza ukaenda nunua hizo zote tatu kuwa nazo, sababu ni zitakusaidia kwenye kazi kama hizi baadaye. Sisi tushaingia kwenye upande huu, tutatengeneza vitu zaidi ya kimoja. Kwa female to female kikawaida itakuwa, nikikuonyesha mfano wake itakuwa hivi. Hii ni female to female, umeona? Huku ni male, ni male to female. Huku ni male, huku ni female. Umeona? Zinauzwa hizo. Okay. Kwa tutafanyaje hapa? Mimi nazo baadhi ya waya. Nitachukua waya huu, nitaunganisha na waya huu. Kwa sababu waya huu unakutana na LED, kwa nitaichukua pia LED nitaiweka hapa. Sehemu yake ya chanya. Nitaiweka hapa, sehemu ya chanya ni hii. Ili zote mbili ziingie upande kwa wakati mmoja. Usiogope hivi vichuma vimetengenezwa vizuri na wapongeza waliotengeneza. Sio vya Kichina dakika mbili, sio vya kuvunjika dakika mbili. Okay, kwa hiyo hapa nifanyaje? Nimeunganisha chanya, waya wa chanya wa sensor wa IR na waya wa chanya wa kitaa. Vizuri. Nakuja naweka waya huu, maana yake ni wa beti. Taset tena. Huu ni waya wa beti. Pap. Na huu ni waya wa beti. Tumesema beti katika kitani huo mdogo mdogo. Kwa nimeweka waya wa beti na waya wa beti. Niweka hapa. Okay. Ufungie, fanya kitu chochote ambacho kitafanya isitoke toke. Okay, mimi nimetumia waya wapo, umenisaidia kufungia, kuzuia hizi tikisike tikisike. Hiki kinaitwa mamba. Wanaita mamba hiki. Sijajua huku kwetu wanaitaje, ila huku wao hawa Waarabu wanaita mamba. Yaani kwa lugha yao. Mimi nimetafsiri tu tafsiri ya neno kwa neno. Okay. Nitakuja hapa. Kwa hapa nishaunganisha hizi na hizi sawa. Kinachofuata ni nini? Huu ni waya wa asi huu. Kwa nataka tuunganishe waya wa asi na huu waya wa out. Tumesema waya huu ni wa out, umeona? Kwa tuunganisha huu na huu. Kuunganisha huu na huu ni simple. Kwa maana chukua waya wote ambao ni female to female. Mimi na hapa female to female hapa. Kwa nitaunganisha kitaa hiki pap na waya huu. Mpaka hapa nishamaliza. Nishamaliza kuseti. Imebaki tu kuweka waya wa asi hapa. Kwa mimi nitaweka waya wa asi hapa. Nitachukua mamba mwingine huyu, nitaweka hapa. Waya wa kati wa ile sensa yetu. Tumesema waya wa kati wa sensa ndo waya wa asi. Kwa hapo mimi nimeunganisha mpaka hapa, kazi yangu imeisha katika uunganishaji. Waya huu utautoa ili usije kumchanganya mtu. Huu nimeutoa sasa ili mtu asije kuchanganyikiwa. Okay. Kwa kazi yetu hapo imetimia. Umeona? Waya wa chanya muunganisho na waya wa chanya wa LED, waya wa chanya wa LED muunganisho na waya wa chanya wa sensor, na waya wa as tumeuwekea waya wa as wa betri inaenda kwenye betri, na Waya wa mwisho huu wa kushoto huku wa sensor umeenda kwenye waya wa asi wa taa, kwa sababu hii ni output. Sasa hivi tukimulika, tukiweka beti hapa tukamulika, utakuta kitaa kinawaka. Njoo tumulike. Hizi ni beti za saa zinafanya kazi vizuri. Hii ni chanya, yani kitako, na kama tulivyosema huu ni waya wa as wa huu ni waya wa, huu ni as, huu ni waya wa chanya ambao ndio umekuja hapa kwenye umeunganisha kitaa na hii sensor, si sawa? Unaona? Sasa hivi nikichukua remote yangu hapa, nikibonyeza utakuta kitaa kinawaka hiki. Umekiona? Nitakuonyesha ukione vizuri. Umekiona? Bonyeza kitufe chochote. Umeona? Inawaka. Remote yote ile ukibonyeza itajibu kwa sababu hii inatuma data, hii inapokea. Umeona? Okay. Kinafuata nini sasa hivi? Kinachofuata ni kwamba kuweka mfumo ambao, yani kinachofuata sasa hivi ni kutumia hii light sensor kuiunganisha sehemu ya kompyuta, sehemu ya kuwashia, ili mwangaza unapokuja hapa zile sehemu za kuwashia zinaunganishwa na kompyuta inawaka. Kwa hiyo itaifungaje? Hii pia ina nyaya zake. Ni muhimu kama utatumia nyaya zake itakusaidia, itakuwa bora zaidi. Au tumia hizo hizo sensor nini hizi nyaya hizi female female. Mimi hapa na female hapa imezidi. Nadhani na female nyingine vizuri. Mimi na female hizi hapa. Yenyewe kikawaida ina chanya na asi, lakini haihusiani kwa sababu hii sensor haihitaji chanya na asi, na kule kwenye kuwasha kompyuta inahitajika tu button zifanyaje? Zigusane. Kwa haihitajiki chanya wala asi. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaweka hizi nyaya. Nyaya hizi zinaenda wapi? Hizi zinaenda kwenye computers. Hizi zitaenda kwenye computer. Hizi zitaenda pale sehemu ya kuwashia computer. Ndio tuangalie.
Okay, kama tulivyosema kilichobaki sasa hivi ni kuseti au kuiweka hii kazi yetu itengeneza switch yetu kwenye sehemu ya power ya kompyuta. Kikawaida hii kompyuta nakuonyesha feni hapo. Ukigusa kwenye hizi taa mbili hizi button hivi vijino viwili hivi ni vijino vya kuwashia kompyuta. Nikivigusa hivi kompyuta itawaka, umeona? Kwa sasa nataka tufanye nini? Sasa tunachotaka kufanya sisi sasa hivi, hii kompyuta hapa haina RAM, kwa maana itazimika, itawaka, itazimika kwa sababu bila RAM kompyuta inawaka, inazimika, inawaka, inazimika. Mimi nitatoa, tuangalie sasa tunataka kufanya. Umeona imezimika tena, itawaka tena, kwa nitaitoa. Sisi tunajaribia tu hapa. Hii ya majaribio. Ili tupate, nimefanya hivi ili sauti iwe mzuri. Okay. Kwa tutabadilisha sasa hizi sehemu mbili, tutaziwekea ile switch yetu. Kwa ule waya wetu ambao tumetengeneza ule wa kile kidude huu. Kama unakumbuka kidude hiki. Kwa hiyo kidude kimefika sehemu yake ndio itakuwa hapo. Kwa waya huu utauchomeka hizo kwenye hizo pin mbili, hizo nyaya mbili tutachomeka pale. Kwa mimi nitachomeka halafu tuendelee. Tutachomeka ya kwanza hapo na ya pili hapo. Of course kama una ujuzi wa vikokoro hivi, tafute mtu ambaye akasomea ufundi atakusitia, ni rahisi. Sehemu ya power kawaida inaandikwa PW, ima plus au minus, lakini inaandikwa PW. Okay, mimi nishaweka hizo nyaya. Ndio sasa tujaribu switch yetu mpya itafanya kazi vipi. Okay, kitaa chetu hiki hapo, tukibonyeza sasa hivi hii remote kitawaka hiki. Umeona? Okay, tunataka sasa tuwashe computer. Nimeweka waya power. Nitachukua kidude nitakionyesha hapa. Uzuri wa hii ina nguvu zaidi, hata nikielekezea wapi na inakuja. Okay, nitakielekezea kidude.
Sasa hivi nikiwasha hapa, yani yetu itawaka hii. Umeona? Kwa nini imewaka? Kwa sababu hiki kidude ukikimulika kinakuwa kama ni switch, kinaruhusu umeme kupita. Hii ni NK, na tunalenga wewe unayetufuatilia uwe more than a professional. Masomo yataendelea zaidi kama tulivyosema, iko kidude tutakiweka vizuri. Mtu anahitaji anaweza akapewa na akifanya installation mwenyewe kwenye kompyuta yake, anatumia remote yoyote ile. Kikitimia hakiwezi kufika 10,000, sijui 5,000, sijui, kwa sababu vitu vyake vinavyotumika ni vichache vidogo tu. Na unaweza tukapunguza gharama, unaweza kuweka hata vitaa. Unaweza kununua hata kwa paundi elfu, kwa shilingi 2,000 au chini hapo. Tusubiri zaidi, na pia tutaona namna gani unaweza kutumia LED tupu pasina kidude hiki ambacho mimi nimekishika sasa hivi hiki cha light sensor. Kompyuta kwa nini inawaka inazimika? Kwa sababu hatujaweka RAM humu ndani. Tumesema kompyuta bila RAM inazimika, inawaka, inazimika, inawaka. Kujifunza masomo ya kompyuta katika upande wa ufundi, jaza fomu hapo chini, njoo ubobee.
Najua mwingine ataniulizia urefu wake wa kuwaka au kupokea mionzi upoje. Iko kidude kinawaka mpaka mita 5 mbele. Kikuu tu isiwepo kuna ukuta au kuna kitu ambacho kinazuia kati yako na iko kidude. Na sio kama sabufa ambako ilengeshe nono au TV yako no. Hii hata kama unalengesha sehemu nyingine, madamu hakuna kitu ambacho kinazuia, itawaka.
Asanteni.